Hii Simba unavyoiona hii Simba haina mchezaji mwenye quality ya kucheza robo fainali na kufuzu, haina.
Simba hii
Simba hii labda iongeze wachezaji hao dirisha dogo, lakini mpaka dakika hii Simba hii sijamuona mchezaji wa kucheza ngumi jiwe robo fainali, ashinde away, ashinde, yani wavuke robo fainali, Simba hamna.
hamna kabisa.
Na ndio maana hii timu imefika robo fainali mara ngapi? Mara tano. Kondo la nyani imeishia pale pale. Sio kwa bahati mbaya, haina sifa ya wachezaji wa kuvuka hatua ile. Watu wanasema Ngoma, na kuuliza swali.
Niambie.
Fabrice Ngoma baada ya kutoka kuja Simba hajafika robo fainali na Simba? Kafika. Kafanya nini? Naye ameingia kwenye ugonjwa ule ule. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Elewa Kiswahili, wote wameoza. Nairudia ili uelewe click kabisa.
Mwambie.
Simba kama isipofanya usajili bora dirisha dogo, si ndio? Bado haina wachezaji wa kucheza mechi ngumi jiwe robo fainali na kufuzu. Haina.
Simba.
Simba Sports Club haina. Unataka ushahidi na kuuliza swali, imefika robo fainali mara ngapi? Mara tano. Imefuzu? Haijafuzu. Sasa nini maana yake? Ina wachezaji wenye klasi ya kawaida. Yaani nakupa maelezo na takwimu za nyuma, wewe unayebisha. Mukwala yule, yes, ana goli zake tatu, si ndio? Amemzidi Dube, amemzidi Sibareke, lakini ukiangalia bado Mukwala ni kwikwi isiyoisha ndani ya Simba. Yule ni miongoni mwa wachezaji wa kuwanyoa Simba. Kama kweli inaingia sokoni kuchukua wachezaji kweli wa maana, kweli wa maana, wako wachezaji wengi sana watakaa benchi pale, kina Edwin Balua, wote hawa, si kina Kigoma, si Kagoma, sijui si, wengi sana, wengi sana. She Simba ilipofikia hapa kumtegemea Kagoma, huoni kaa anguko hilo?
Sasa wanamtegemea Kagoma.
Sasa kumbe, yani mtu kabisa anatoka zake huko juu Kigoma, Kagoma amerudi, Kagoma amerudi. She ndio Simba ilipofikia.
Ndio alisema kwamba alipoingia.
Yusufu Kagoma. Alafu anategemea leo hii ufuzu ni robo finali kwenda nusu finali. Subutu yako. Huwezi kutoboa. Na bahati nzuri, bahati nzuri, kwenye hii hatua ya makundi kila mmoja anacheza kimbinu mbinu. Sawa? Lakini ukivuka hatua pale mpaka dakika hii nikwambie tu ule ukweli.
Niambie.
Hii Simba unavyoiona hii Simba haina mchezaji mwenye quality ya kucheza robo finali na kufuzu, haina.
Simba hii
Simba hii labda iongeze wachezaji hao dirisha dogo, lakini mpaka dakika hii Simba hii sijamuona mchezaji wa kucheza ngumi jiwe robo finali, ashinde away, ashinde, yani wavuke robo finali, Simba hamna.
hamna kabisa.
Na ndio maana hii timu imefika robo finali mara ngapi? Mara tano. Kondo la nyani imeishia pale pale. Sio kwa bahati mbaya, haina sifa ya wachezaji wa kuvuka hatua ile. Watu wanasema Ngoma, na kuuliza swali, Fabrice Ngoma baada ya kutoka kuja Simba hajafika robo finali na Simba?
Niambie.
Kafika. Kafanya nini? Naye ameingia kwenye ugonjwa ule ule. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Elewa Kiswahili, wote wameoza. Nairudia ili uelewe click kabisa.
Mwambie.
Simba kama isipofanya usajili bora dirisha dogo, si ndio? Bado haina wachezaji wa kucheza mechi ngumi jiwe robo finali na kufuzu, haina.
Simba.
Simba Sports Club haina. Unataka ushahidi na kuuliza swali, imefika robo finali mara ngapi? Mara tano. Imefuzu? Haijafuzu. Sasa nini maana yake? Ina wachezaji wenye klasi ya kawaida. Yaani nakupa maelezo na takwimu za nyuma, wewe unayebisha. Sawa, wewe unayebisha.
Wapo wanaobisha.
Unabisha kwa sababu ni mfia timu, una maarifa. Mimi nimekupa takwimu, imefika robo finali mara tano. Imefuzu?
Haijafuzu.
Maana yake nini? Ina wachezaji wa level ya kawaida. Na mara zote Simba inakufumania nyumbani tu. Lakini Simba hii msimu huu, yani bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ina pointi nyingi, si ndio, ambayo imezikusanya huko nyuma, imekuwa kwenye poti namba 1 kama juu pale, si ndio? Kuwepo ya kwanza. Hii ingekuta Sida Esperance sio kina nani hawa Zamaleki. We wasubiri uone. Timu ambazo zina sifa ya kuchukua ubingwa wa Confederation zinajulikana.
Timu ambazo zinajulikana kuchukua ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika zinajulikana. Katika hizo timu nchi msimu huu hakuna. Tena hakuna kipindi kigumu katika mashindano ya CAF Tanzania kama msimu huu. Ukiziangalia timu zetu zote zinahitaji dua zaidi kuweza kufuzu kwenda robo finali.
Dua na sala.
Zote, timu zote msimu huu. Kwa sababu gani nakwambia hicho kitu?
Niambie.
Msimu uliopita wakati Young Africans wana form bora, bado walikuwa wanakupa matumaini wanaweza kuhangaika na timu yoyote Young Africans. Lakini msimu huu bado tuna mashaka. Maana ukiangalia kwenye kundi la Young Africans, timu vibonde ni mbili, Mazembe na Yanga.
Zimekutana.
Yes, kwenye kundi la Young Africans.
Uliniambia pipa na mfuniko.
Ni pipa na mfuniko. Sawa? Yaani kwenye kundi la Young Africans, Al Hilal, MC Alger, Mazembe na Yanga. Vibonde ni timu mbili mpaka dakika hii. Unabisha pointi. Yanga na pointi ngapi? Mazembe na pointi ngapi? Kwa nini usitoke kibonde? Unalipata vizuri. Kwa hata kwa Simba, yani mbali na kwamba inashinda, si ndio? Yaani sasa na mganga akatoa majini afu naye kafa. Haiaminiki Simba. Ndio maana nakwambia Simba bado haina wachezaji wenye sifa kucheza ngumi jiwe robo finali na kufuzu. Hawana. Hawana. Una nani?
Ahoua.
Hawana share au hamna. Ahoua ni mchezaji wa kawaida sana.
Wengi walikuwa wanasema kwamba Ahoua licha ya kutoa cross ambayo alipiga pale kama faulo na kushinda goli Kibu, lakini bado kiwango chake.
Sikiliza kitu kimoja. Watu wanashindwa kuelewa vitu vimoja. Kuna wakati tunazungumza ligi ya mabingwa, kuna wakati tunazungumza kombe la shirikisho, kuna wakati tunazungumza ligi kuu. Sawa? Jean Charles Ahoua, si ndio? Kwenye mechi za ligi kuu takwimu zake zinambeba. Sawa? Anaka kitu fulani, lakini bado kunako michuano ya CAF. Hapa tu hawajakutana na timu ambazo ni za moto. Sawa? Ni za moto. Sijasema Ahoua ni mbovu. Naomba mnielewe Kiswahili. Kwenye mechi za ndani anakuofa Samu hau, licha kwa bado naona kwenye eneo lile licha ya kuofa kitu Jean Charles Ahoua, unaona kabisa naye anahitaji msaidizi mwingine ambaye atakayekuja kuwa moto zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Sawa? Ambaye atakuja kuwa moto zaidi, lakini mpaka dakika hii unaona kabisa naye anajitafuta Jean Charles Ahoua. Yes, yeah. Bado anajitafuta. Yaani anataka class namba 10 kweli Afrika, wewe kumchukua Jean Charles Ahoua. Class ya level ya Afrika, achana huo MVP wake wa mchongo wa Cote d'Ivoire huko. Sikiliza, MVP kweli, MVP yani advanced playmaker wa level ya Afrika, huwezi kumchukua Jean Charles Ahoua. Bado ni wa kawaida sana. She ma advanced playmaker kweli ndio unakuta Al Hilal huko kina Mohamed Abdulrahmani, unakuta si Esperance Zamalek huko, Ahali wenyewe wanangu ndio unawakuta wale kule. She, hivi kweli namba 10 bora uipate Tanzania kwenye michuano ya CAF?
Kana.
Nani kakwambia? Nani namba 10 bora Afrika hii? Yaani kwenye michuano ya CAF Tanzania atoke nani? Hakuna. Hakuna namba 10 bora Afrika itokee Tanzania, hakuna.